Mwaka 2016 uliotolewa waraka wa elimu namba 2 ulikuwa unaeleza, ambao ulikuwa unaeleza elimu msingi bila malipo. Elimu msingi bila malipo, namna ya kutekeleza ilikuwa imefafanuliwa mle, kuwa kila mmoja na sehemu yake. Walimu wanatakiwa wafanye nini, wazazi wanatakiwa wafanye nini, na serikali inatakiwa ifanye nini, na mwanafunzi anatakiwa afanye nini. Kila mmoja alifafanuliwa mle. Walimu, wanafunzi wahudhurie mahudhurio ya lazima, kisha andikishwa darasa la kwanza mpaka ahitimu kidato cha nne. Walimu watimize wajibu wao, wafundishe. Wazazi wahudumie wanafunzi, kwa maana wawanunulie mahitaji, vifaa vya kuandikia, vifaa vya kujifunzia na kufundishia, wawanunulie uniform, lakini wahakikishe watoto wanapata chakula. Waanzishe kamati ambazo zitasimamia na kuratibu chakula watoto wapate.